Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, news reaching to my desk. We just received bad news, guys. Najua wengi wenu mulijua huyu pastor ambaye alikuwa anafahamika kama Bishop Johana. Bishop Johana majina yake anaitwa Danson Gichuhi. Danson Gichuhi tulimjua sana kwa sababu kuna video ilienda viral akiwa anaombea mama mmoja na ambaye alikuwa anamumwagilia olive oil ama hizo nini oil zao za kuombeana. Alimpapasa, akampapasa, akampapasa kila mahali. Akahakikisha kila sehemu ameifanyia massage. Huyo mama inasemekana alikuwa bibi, bwanake alikuwa na side chick. Oh my God. Imagine, amini usiamini, leo hii Bishop Johana is no more. Ameweza kuwa mkufi. Ameweza kuwa mkufi, alienda kucheza na Mungu na yeye Mungu akaona afadhali amchukue mapema mapema before aharibu watu wao wengine. Huyu pasta ni pasta na ambaye akikushika hivi akutoe mapepo, alikuwa anatoa mapepo mpaka huko kwingine. Alikuwa anaingia kwa karibu between anatoa mapepo kila mahali. Anaingia, mliona vile huyu bishop anajua kupapasa. Huyu bishop alikuwa anapapasa tu wanawake. Kazi ya huyu Bishop Johana ilikuwa ni kuombea tu wanawake. Alikuwa anasikia utamu. Alikuwa anasikia utamu akiwaombea. We, huyu pastor alikuwa anaangukia. Imagine unaenda kwa pastor, anakuombea, unampea pesa, alafu anabaki akisikia mautamu. Huyu pastor kuna zile mapepo zingine na ambazo angeweza kutoa wakati ambao kuna watu. Ilianza kufika wakati ambao alikuwa anakuambia mapepo zako naona haziwezi ishia hapa, itabidi nikuombee peke yako. Wanaenda kwa nyumba, wanaomba, wanaomba shagalabagala. Wanaomba lagados Jesus, wakicheza na Mungu. Na yeye Mungu apendangi hivyo. Mungu ameamua kumchukua siku ya leo. Leo hii as we speak, Bishop Johana amefuata Alan Kiuna. Ameweza kumfuata. Hey, sasa hata sijui ni nani next. Kuna mwingine mwenye ako pale TikTok ndio anaweza kuwa yeye ndio next. Bishop siku hizi ni kama hawafanyi kazi yenye wengine hata sijui waliitwa na Mungu ama ni wao tu walijiita. Wengine wanacheza na Mungu kupindukia. Nataka kuambia kuna huyu bishop mwenye ako TikTok na yeye ndio next. Mungu amekasirika na nyinyi. Hayai. Hakuna vile unaweza kuwa unatafuna githeri na at the same time unapuliza balloon. My friend, I'm telling you, God is coming for you. Wewe pastor wa TikTok unajijua vizuri sana. Mimi sijataja mtu, lakini mjue God is not happy with your action. I'm sorry. God is not happy with what you guys you are doing. Mapasta wa Kenya mumekuwa mkifanya mabiashara. Pastors wa Kenya hakuna kuitwa wenye mumeitwa, ni biashara zenye munafanya. Ni you are just there to be seen. Mupate mapesa, mununue magari ya kifahari. But I'm telling you, your time is coming. Alan Kiuna yeye ameshaondoka. Huyu ni Bishop Danson Gichuhi ama Bishop Johana ameshaenda. Chezeni na Mungu kabisa, lakini siku zenu zimehesabiwa. Si kwamba nasema mimi ndio mzuri, I'm not perfect. But pastors wa Kenya, zile vituko zenye mumekuwa mkituonyesha, manze, enough is enough. Hizo vituko sio mzuri manze. God is not happy. Hata kama we were told ati tusiwanyonyeshe, ni kuwanyonyezea kidole ama ni kuwanyonyeshea kidole. Hata kama tulikuwa tumeambiwa hivyo. Hey, my friend, I'm telling you, mimi nitawa point, I will point at you. Imagine I will point at you because mnaleta aibu kwa makanisa. Itakuwaje mtu atakaa TikTok, Mtu akunywe live tukimuona, mtu aanze kupapasa, apapasane, apapasane, mtu ai, hapana. My friend, I'm telling you, God is not happy with that. Kama ni kuhubiri, hubiri. Eh? Kama wewe ni mwizi, iba vitu zote. Kama wewe ni mwimbaji, imba. Kama wewe ni mpiga gitaa, piga gitaa. Mungu akukujia ukiwa umeshika gitaa yako. Lakini hizi vitu zenye tunaona hapa, huyu bishop aliniaibisha sana. Huyu bishop hata Mungu tu amchukue juu enyewe alituaibisha. Utapapasa, upapase, upapase, utapapasa aje mwanamke, umpapase mpaka kwa River Between, mpaka huko kwingine, na hata uogopi na ni kwa public. Ah, pastor manzi, pastor. Hata afadhali wale mapasta wenye wanapelekana kwa nini, kwa lodging. Afadhali huyu hawa pasta wengine wanapelekana kwa lodging kuliko huyu Bishop Johana aliifanya live live. Nikajiuliza Jesus, hata even if we were told not to point at the wenye Mungu amechagua, hii ni biashara gani yenye wameanza kuleta kwa mitandao manzi? Kitu ikaenda viral, kitu ikaenda viral, watu wakakasirika. Huyo mama akalia akalia, hata sijui ni kama huyo mama pia yeye alishakuwa mkufi. Huyo mama alilia akalia. Hii. Imagine watoto wa huyo mama walimuona, familia ya huyo mama ikamuona, marafiki wa huyo mama wakamuona akipapaswa, alimuingiza mikono, alimuingiza mikono. Mimi nikaona hii kwa River Between ati anatoa mapepo, mpaka anaongea na ile lugha yao ile ya kutoa mapepo, oh shagala sigala yo gola siga wo eh. Manzijo, wacheni kucheza na Mungu. Na ndio maana siku hizi hata unaona watu wengi hawaendi kanisa, kwa sababu kanisa mingi zimefunguliwa tu za biashara, kanisa mingi zimefunguliwa za kufanya watu sacrifice, kanisa mingi zimefunguliwa tu za kukoni watu. Unapata bishop ndio huyu, lakini yeye ndio ana sacrifice wa Kenya. Bishop ndio huyu, lakini yeye ndio anakoni wa Kenya. Kwani ni siri? Kwani naogopa? Siwaogopi. I will not fear you. Kwani mtanipeleka where? Hizo churches zenu zenye mumefungua mnafanya biashara manze. Enough is enough. This is too much, man. Allah. Angalia huyu bishop ni nini hizo alifanya? For real. Wacha tu apumzike kwa amani, aende tu mahali alijitafutia. Mimi sitamwambia apumzike ama aende mahali pema, hapana. Yeye ndio anajua mahali alijitafutia wakati ambao alikuwa hapa. Kwa hivyo guys, manzi, let me know what you think about it at the comment section. My sincere condolences to the family, and guys, please, we urge you to subscribe, and bye bye for now. See you in the next video, okay? Guys, please subscribe, share, like and turn on the notification bell. I love you. Thank you so much for your support, manzi.